Na njia ya pili ni kuipasua intelligence community, ndio unaweza ukaiondoa CCM madarakani. Huwezi kuiondoa CCM madarakani kama
Military inaisupport CCM. Huwezi kuiondoa CCM madarakani kama polisi inaisupport CCM. Huwezi kuiondoa CCM madarakani kama intelligence inaisupport CCM. Al-Bashir amepigana pale Syria na waasi mpaka amekuja juzi tu kaondoka, lakini jeshi lilikuwa linambaka hapo nyuma. Morgan Tsvangirai pale amepigana miaka mingapi pale? Mwisho kaja kafa yeye. Kizza Besigye saizi yuko jela kwa uhaini, hawezi kuiondoa. Lazima hivi tukae chini tuchore mkakati. Freeman Mbowe alifanikiwa nusu ya kuiondoa CCM madarakani. Kwa mara ya kwanza Freeman aliimega CCM katikati. Akamchukua waziri mkuu wa kwanza, waziri mkuu wa pili, akamchukua muasisi, akawachukua mawaziri kadhaa, akawaleta Chadema. Manake alitengeneza taasisi ambayo unaweza ukamshawishi prominent figure akaja kwako. Leo Chadema unaweza ukamshawishi hata Joti huwezi kumshawishi aje Chadema. Atakwambia wewe si bora niende kwa mzee wangu hapa. Yaani mimi niende Chadema nikakae na nani? Kwa hiyo tumepoteza ushawishi kama chama, tumepoteza focus kama chama. Hatuhubiri tena zile harakati. Niliwaeleza pale kwamba chama chetu kilikuwa kimejengwa kwenye misingi minne. Msingi wa nne ambao msingi wa tatu ulikuwa unahusu ujenzi wa hoja wa chama. Chadema kilikuwa kinasifika kwa kujenga hoja. Wewe njoo na propaganda yako, sisi tulikuwa na kujibu hoja. Leo peleka hoja, unapokea matusi kwamba tumepoteza ile focus. Hatuwezi tena kujibu hoja. Yaani leo hii ukimwambia mtu ase hivi tulisema tutaandamana, maandalizi ya maandamano yapo wapi? Utashambuliwa kuliko ile kawaida. Yaani hawataki kusikia kitu chochote kinachoitwa aidha kuhoji yale ambayo yaliahidiwa. Hasa hili ni tatizo ambalo chama kilichokufa huwa kinakuwa nalo. Halafu bahati mbaya viongozi wetu wa Chadema hawaamini kwamba chama kimekufa. Hawaamini kabisa. Wanakuambia kwamba hiki chama kinapendwa moyoni, hiki chama watu ni kama dini. Ngoja niwaambieni, mtu anayeeleza hilo mwambieni wewe ni mjinga, huijui siasa. Hajui siasa huyu mtu. Na bahati mbaya zaidi kila wakichambua Chadema wanasema angalia ANC, sijui angalia nini. Ndugu zanguni, baada ya uhuru wa bara la Afrika siasa zilikuwa ni za madaraka. Eleweni hilo. Siasa za ukombozi ziliisha baada ya mwaka 75 Zimbabwe ilipopata uhuru. Tulizonazo ni siasa za madaraka. Ndio maana Chadema mission yake ya kwanza ni kushika dola. Unashika dola ndio unakwenda kuwatumikia wananchi. Unakwenda kutatua yale uliyowaahidi. Ndio tofauti ya chama cha siasa na mwanaharakati. Mwanaharakati anataka mabadiliko pale pale alipo. Yaani wala kina Maria Sarungi na magenge yao wanataka mabadiliko. Yaani leo mabadiliko yakipatikanika maana yake wanaachana na Chadema. Unajiuliza, je, walio Chadema mabadiliko yakipatikana wataiacha CCM iendelee kutawala? Sisi mission yetu ni kushika dola. Ndio maana ikaitwa chama cha siasa. Kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa, pale hazijasajiliwa NGO, zimesajiliwa vyama vya siasa maalum kwa ajili ya kushika dola. Kaisome katiba ya Chadema, kifungu cha kwanza, malengo ya Chadema ni kushika dola. Sasa mnaishikaje dola? Ndio mikakati mnaichora chini. Tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Sasa jamani, dola haishikwi kama mnavyofikiri kama peremende. Dola inashikwa kwa mambo kadhaa. Kwanza ni negotiation. Negotiation, halafu pili lazima uinjinie uasi wa umma. Uasi wa umma, natumia lugha ya falsafa. Uasi wa umma manake yani kwa lugha rahisi tuseme kwamba uhamasishe watu wakubaliane na unachokifanya, watoke. Ndio maana ya uasi wa umma. Sio ule uasi wa kwamba tunaenda kumtoa rais, hilo sio sehemu la kikatiba. Uasi wa umma ni kukubaliana na kile, ukiambia twende barabarani wanakuja. Ndio uasi wa umma huo. Ndio hasa dhamira ya chama cha siasa kinachotaka kushika dola.
Ndio Freeman Mbowe alikuwa akimtumia yule mwandishi namna ya kuongoza. Wakati mwenyekiti akiwa jela 2024 aliunda kitu kinaitwa kamati maalumu ya kufanya tathmini ya hali ya siasa ya nchi, wapi Chadema inafeli. Bahati mbaya au bahati nzuri, alihaya watu kutoka nje, kutoka Israeli, kutoka Urusi, kutoka China, kutoka South Africa.
Aliajiri hao watu wamfanyie tathmini personally.
Alisema nataka nijue wapi tunapokwama kuiondoa CCM madarakani. Kwa ndani mimi nilikuwemo, mwelewe hilo, mimi nilikuwemo katika utafiti tuliofanya kwa kurejea miaka 20 nyuma. Tuligundua njia zote za kuiondoa CCM haziwezekaniki, zile tulizokuwa tumezitumia. Tulianza na nginja nginja, sijui tukaanza sijui operation nini, kila aina tangu 2010 na 2010 11 mpaka tukaja hii ya juzi kabla ya mwenyekiti kwenda jela Freeman Mbowe. Tukajiridhisha kwamba njia zote zinazoweza kutumika za kisiasa za kuiondoa CCM madarakani haziwezekaniki. Kwa nini? Kwa sababu kubwa kabisa watu hawako tayari. Yaani watu wako tayari kwenye mitandao na matusi, na watu wako tayari ukiwaambia kuna hiki, lakini hawako tayari kusapoti, hawako tayari kwenda na wewe kuchukua hatua. Ushauri ambao ulipendekezwa na jopo lile la watu walikuwa kama 6, ilikuwa ni tubadili aina ya siasa. Tubadili aina ya siasa. Twende na siasa za mazungumzo. Na hoja kubwa aliyoijenga ambayo mimi nilishiriki kuijenga baada ya utafiti ilikuwa ni kwamba nchi yetu haikupata uhuru kwa mtutu wa bunduki. Kwa hiyo mtu yoyote anayedhani anaweza kafanya siasa kwa kurifaa Nairobi, kwa kurifaa Johannesburg, atakuwa anapotea sana. Watanzania hawajawahi kuonja mtutu wa bunduki hata siku moja. Chini ya mkoloni Mwingereza katili kupita wote, kila Ijumaa alikuwa ananyonga watu, kila Ijumaa alikuwa anafunga watu. Julius Kambarage Nyerere aliwaleta mezani. Julius Kambarage Nyerere aliwaleta mezani, akamleta Governor Twining, akamleta Turnbull, wakakaa chini, akawaambia nataka uhuru. Akasema lete hoja zako, kwa nini nataka uhuru? Akasema kwa sababu watu wangu wanaweza kujitawala, sisi tunaweza kujitawala. Mkoloni akaona kuna hoja, hebu vutavuta kwanza. Akasema hapana, nyinyi sio koloni letu, mkoloni wetu alikuwa ni Mjerumani, nyinyi ni waangalizi, tupeni nchi. Na mwisho wa siku nchi ikapatikana. Hawa watu waliopata uhuru katika mtindo huu, unataka waingize katika siasa za nginja nginja, watakuelewa? Kwa hiyo utafiti wa ile kikosi kazi ulihitimisha kwa kwamba tubadilishe aina ya siasa. Wale jamaa waliomaliza, kwa sababu mwenyekiti alikuwa jela, wakaondoka. Mimi nikaenda huko. Kipindi kile alikuwa Segerea, nikaenda Segerea nikakutana na mwenyekiti. Nikampa zile input za conclusion ya report. Nikamwambia mwenyekiti, tunatakiwa tukae mezani na hawa jamaa. Mwenyekiti akasema, nini? Hii wanachadema watatuelewa tukae chini? Nikamwambia no, hakuna njia. Hawa jamaa tukae nao chini. Hawa watu tukae nao chini. Hawaelewi la mnadi swala wala la mwazini. Tukae nao chini. Alikataa mwenyekiti. Alikataa kabisa. Baadaye nakumbuka kuna viongozi wa dini, viongozi wa kiroho, kanisa Katoliki, baraza la maaskofu na wengine wakamfuata. Na akarejea kwamba kuna utafiti uliosema lazima tuzungumze. Akasema tutazungumza. Kwa mara ya kwanza Freeman Mbowe akaileta CCM mezani. Niambieni, kiongozi wa kisiasa katika Tanzania, ukimuondoa Maalim Seif kule Zanzibar, Tanzania ni nani alishawahi kuileta CCM mezani mkajadili juu ya mustakabali wa nchi? Freeman Mbowe alileta CCM mezani, na sio CCM tu, akaileta serikali, kwa sababu kulikuwa kuna mapande matatu. Kuna upande wa serikali ulikuwa unawakilishwa na awali alikuwa ni Lukuvi, baadaye akaja Mheshimiwa Jenista Mhagama, na upande wa Chadema unawakilishwa na mwenyekiti Freeman Mbowe na wajumbe wake kama 8, na upande wa CCM ukiwakilishwa na Kinana na wajumbe wake kama 8. Wakakaa mezani wanazungumza kitu kinachoitwa maridhiano, ili tufanye siasa ambazo ni za manufaa kwa nchi. Wakati tunakaa, tulikuwa na wanachadema 400 wako jela. Tulikuwa na kesi za kutosha zaidi ya 400 na kitu wakati wanakaa mezani. Tulikuwa na viongozi wa Chadema wako uhamishoni. Tulikuwa na wafanyabiashara nchini walioporwa mapesa kwenye mabenki wakati tunakaa mezani. Hatua ya kwanza Ili maridhiano yani hatua ya kwanza tuliraise kwanza nini tunachokihitaji sisi kwenye maridhiano. Tulikuwa na mambo kama 17. Na katika mambo 17 mpaka ninapozungumza saa hizi mambo 6 yalitimia. Cha kwanza, mikutano ya CCM, mikutano ya kisiasa iliruhusiwa. Cha pili, kesi zote zilizokuwa za wanachadema ziliondolewa mahakamani. Tatu, ilikuwa ni waliokuwa uhamishoni walirejeshwa nchini. Nne, ilikuwa ni wafanyabiashara nchini walirudishiwa mapesa yao kwenye mabenki. Kama nakumbuka wale bureaus nini na wengine walikuwa wamechukuliwa pesa zao zilirudishwa. Tano, ilikuwa ni mchakato wa marekebisho ya sheria za uchaguzi. Japokuwa tulipigwa lipstick, lakini kwa mara ya kwanza hoja za Freeman Mbowe zilileta CCM, tukaanza kujadili kitu kinachoitwa marekebisho ya sheria za uchaguzi, mara sijui kuna tume huru na mambo mengine kadha wa kadha. Na kubwa kuliko zote, wa viongozi la sita, ile viongozi waliokuwa uhamishoni walifutiwa kesi zao. Yaani licha ya kurejea unafutiwa na kesi na kulipwa mafao yenu. Kwa mfano tulikuwa na mgombea mwenyekiti wa sasa alikuwa anadai malimbikizo yake ya mishahara na pesa za matibabu, alirudishiwa. Hayo ni sehemu ya maridhiano. Kuna upotoshaji unaosema kwamba hayo yalikuwa yanaandaa maridhiano, ni uongo. Hayo yalikuwa sehemu ya mambo 17 ya maridhiano tuliyapata. Sasa kwenye maridhiano ya kisiasa ukipeleka 100 huwezi kupata yote. Nenda kote. Israeli, Irani wanapigana, wameweka chini, wanazungumza. Katika mahitaji ya Israeli na mahitaji ya Hamas hayawezi kutimiwa hata yote, hayawezi kufika pengine hata 5%. Ukraine na Urusi wanapigana, wanazungumza. Hakuna sehemu palipo na mgogoro ambapo hawazungumzi. Lazima mzungumze. Ukipeleka mambo yako huwezi kutimiziwa yote. Bahati mbaya hawasemi tu ukweli. Nadhani CCM siku wakiamua kusema ukweli wanaweza akasema nani aliyeua maridhiano. Hata nyewe waandishi habari hamjui nani aliyeua maridhiano. Kwa sababu bado wanaendeleza na upotoshaji, tutawaambia aliyeua maridhiano ni Tundu Lissu. Tutawaambia aliyauaje. Baada ya ombi la waliokuwa uhamishoni warejee na baada ya mikutano ya siasa kufunguliwa, aliporudi tu hapa mwenyekiti Freeman Mbowe alimwalika Tundu Lissu kwenye vikao vya maridhiano wakati hakuwa mjumbe. Alikiomba kikao, ninamuomba aliyekuwa mgombea urais, kwa heshima aliyekuwa mgombea urais 2020 ashiriki maridhiano. Alipofika kwenye maridhiano kwa mara ya kwanza ndio maridhiano yalianza kuyumba.
Maridhiano yanazungumza hapa na yamewekewa, yalikuwa yametengenezewa sheria. Watu muelewe, maridhiano yalitengenezewa sheria, sheria ya kulinda siri.
Anatoka wakimaliza vikao jioni saa 4 yuko Club House, anatoa yote kwenye maridhiano. Upande wa kanisa, jamani, mbona mnakiuka haya? Tulikuwa tumekubaliana mambo ni siri. Mzungumzaji hapa alikuwa ni Kinana na Freeman Mbowe. Nyie ndio mtakaozungumza yale tulio. Tena nyie mnazungumza naye kwa eneo tu, hamtaki kuzungumza ile deeply. Lakini mbona huyu yani yanayojadiliwa Club House ndio haya tuliyojadili. Mtu mwingine hasa aliyeanza kuyavujisha, alianza kuvujisha kabla ni Heche. Heche ameenda kuwadanganya Lissu na wenzake kwamba wanalipwa posho milioni 3 ya kikao. Uongo wa mwaka ambao haujapata kufika. Kasikilizeni Club House audio zilizopita. Anasema wanalipwa milioni 3 wakati wanalipwa 300,000. Tena 300,000 yenyewe 220,000 ya mjumbe, 80,000 ilikuwa ya dereva. Mtafuteni mwana CCM yote. Nyinyi tafuteni wana CCM waulize mlikuwa mnaendaje kwenye maridhiano. Lakini kamsikilizeni Heche anakuambia wanalipwa milioni 3. Kumbuka Heche ni mjumbe. Heche alikuwa ni mjumbe wa kile kikao, lakini anavujisha taarifa za vikao zinaenda kule. Wakawaita viongozi wa chama, nyie vipi, mbona mnavujisha? Mwenyekiti sasa hatujavujisha, sema saa nataka tukuonyesha anayevujisha. Sasa kumbuka mnapambana na dola, dola inaweza kuingilia mtu yeyote yule. Akamwambia si huyu hapa. Anang'ata huko, anatema mate huko, anafukia huko. Sasa akanyamaza, akasema mwenyekiti mvumilivu, akasema hawa ni vijana wangu. Akamwambia jamani, huyu bado kijana mdogo, hajajua namna ya kulinda siri za nchi na hajajua namna ya kulinda siri za uongozi. Yakafukiwa fukiwa. Ninaamua kuyazungumza haya ili watu muelewe kwamba nini tatizo kilichotokea. Pamoja na kwamba Mambo mengi CCM walikuwa wanayazuia, katiba mpya wanazuia, tulikuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kwamba haya kwanza ya madogo madogo yaishe, kwa sababu yalikuwa yametengenezewa, yani licha ya yale mambo 17 kuna kitu kilichotengenezwa kinaitwa prime, ambacho haya yalikuwa ndio lazima yatekelezeke kwanza ili ndio tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo nitaka niwadokeze hapo kwamba maridhiano licha ya CCM kuyavunja, na kwa sehemu kubwa sisi ndio tulichangia kuyavunja. Tulichangia kwa kuvujisha siri maridhiano. Tulichangia kwa kwenda kulopoka kwenye mitandao siri za maridhiano. Na sehemu ya pili, baada ya siasa kufunguliwa, katika jambo la ajabu kabisa, watu wetu wa Chadema wakaenda kwenda kushambulia kwenye mikutano ya Chadema, ambalo lilikuwa ni jambo nyeti ambalo pengine liliua imani ya kila mmoja, kwa sababu maridhiano ni kuaminiana. Usipomwamini huyu hamwezi kufika popote pale. Kwa hiyo watu wetu walikwenda kwenye mikutano ya hadhara, kwa sababu ilikuwa imesharuhusiwa, wakachukua ile nyongo ya miaka 7 wakatapika kweli kweli. Wasijue kwamba huko ndani tushatengeneza, huko ndani tayari tunaongea lugha moja. Wakaanza kutapika nyongo zote kwenye mikutano ya hadhara, tapika kweli kweli na kwa kila aina. Eneo la pili, maridhiano ya kafa na kitu kinaitwa DP World. Baada ya mkataba wa DP World tukaja tukawa against kabisa, na hata sisi tulisimama tukasema no. Kwa hiyo baada ya pale upande wa wenzetu akasema siku akili zikiwakaa sawa mje tutazungumza. Ndipo maridhiano yalipoisha. Sasa huku tulikofika ni wapi tulipofika? Chama sasa hivi hakiexist. Wengi wanaamini kwamba chama hiki kimeshambuliwa na dola kwa sababu Lissu ameingia madarakani. Ni uongo. Dola iko kazini masaa 24 kwa miaka 20 na kishambulia Chadema, kama hamjui. Kwa miaka 20 tumekuwa tukipambana na dola. Tunapambana na dola kwenye kila engo. Uongozi uliokuwepo kipindi cha nyuma ulikuwa unajua kuintercept mashambulizi ya dola. Ulikuwa unajua kuzuia mashambulizi ya dola. Ulikuwa hauweki kiburi. Ulikuwa hauweki majivuno. Na mwisho wa siku jambo la mazungumzo lilikuwa linazungumzwa na jambo la kisheria lilikuwa linafanyika. Lakini bahati mbaya uongozi uliopo umeshindwa kuzuia mashambulizi ya dola. Tumefungua milango na madirisha, kunguni wakaingia. Walipoingia wakajitwalia utukufu na kila kitu kikaharibika. Kwa miaka karibu 15 ambayo nimewajua wanaharakati nchini, Freeman Mbowe alikuwa anawazuia wasiingie ndani ya Chadema kwa nguvu. Milango mingi sana ya hao wanaharakati Uchwara ambao mimi nawafahamu ni wafanyabiashara ya harakati, walikuwa wakipenya kutaka kuingia, Freeman alikuwa amewazuia. Bahati mbaya Tundu Lissu akawatumia kama nembo ya kwenda kushika madaraka. Walipoingia tu wakafanikiwa kucapture nafasi za madaraka na maamuzi ya chama. Sasa maamuzi yanatokea Nairobi. Si kosa, kosa liko pale Mlimani City. Lakini sio kosa, kosa liko kwa watu, aina gani ya watu tuliowapata. Chama leo kimebaki historia. Hapa hata matamko pia yanatolewa mtu akiwa chumbani. Huwezi kutoa tena tamko ukaitisha media. Nyinyi nadhani hata nyinyi mtakuwa mmewamisi kwa sababu hamwaoni. Niwaulize kitu kimoja. Hivi kiongozi unayejitambua, kiongozi ambaye unajua unataka kuongoza taasisi ambayo inakaribia kushika dola, unaweza ukamuondoa kiongozi ambaye alikuwa ni mgombea mwenza wa urais, mgombea wako mwenza ukamuondoa kwenye nafasi, ukataka kafanye siasa za matawi? Yaani Salum Mwalimu alikuwa ni mgombea mwenza wa Tundu Lissu 2020 tu, sio mbali. 2025 unamuondoa kwenye zile nafasi, unamwacha blank tu, yani hivi hivi. Unataka kafanye siasa za matawi, yani tawi lake lipo Chumbe au lipo hapa Kinondoni. Unataka kafanye siasa za tawi Salum Mwalimu? Are you serious? Wewe una akili timamu? Halafu tegemea taasisi itakuwa imara. Haya, kuna viongozi kama tutumie mfano waliohudumu kwa miaka 15 pale Chadema kwenye secretariat ya chama. Mtu kama Kigaila, mtu kama Mrema, unawatoa kwenye uongozi, unataka wabaki, yani wabaki, yani maanake kwa lugha nyingine umewafuta wanachama. Kiongozi mkubwa ukimuondoa kwenye nafasi ya uongozi umemfuta wanachama. Unataka kafanye siasa wapi? Hiyo ndio tafsiri ya kwamba tumefungua milango na madirisha, mnielewe. Ndio tafsiri kwamba chama chetu tumefungua milango na madirisha, dola ikaingia kazini. Inaingia kazini kuwapasua pasua, kuwagombanisha kila namna.
Mtatundikwa mahakamani, mtatundikwa huku. Eneo lingine naweza nikamwambia kesi ya Wazanzibari. Ile ilikuwa kesi ya kwenda mahakamani? Labda kama hamjui, haikuwa kesi ya kwenda mahakamani. Katika kesi za kijinga ambazo hazitakuwa kwenda mahakamani, kesi ile pale ilikuwa tu ni kumuita Mzee Saidi, Mzee Saidi njoo hapa. Mzee Saidi tangu akiwa mtoto mdogo, si wa miaka 15, ameanza chuo. Freeman Mbowe amemchukua, amejipo naye mpaka kazeeka, ndevu ziko hapa. Unamtupa, unamuondoa Chadema. Unataka kafanye siasa wapi? Ilikuwa ni swala la kuwaita, jamani, nini tatizo? Mnagombania nini? Nini? Kama ni hilo, kamati zipo, utakamati weka hapa, weka hapa, tunaendelea. Haya, G55 walikuwa na kosa gani ambalo pengine lilifikia mpaka chama kikameguka? Kwa hiyo ukiangalia ni ujinga tu wa madaraka. Mtu kashika madaraka anaona kama Mungu mtu. Madaraka haya yanakuja na kuondoka. Mimi niko Chadema na mwaka karibu wa 20 ndani ya Chadema. Sijawahi kushika nafasi yoyote ile ya uongozi zaidi ya hii ya ujumbe wa mkutano mkuu. Tena hii nayo walinilazimisha tu. Mimi sikutaka hiyo kazi. Nimekuwa mshauri wa Dr. Slaa, nimekuwa mshauri wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nafasi ambazo sikai kwenye vikao vya maamuzi huko, wala siwajibiki popote pale. Mimi nawajibika kwa simu ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, uko wapi, njoo. Kuna hili, hili. Wewe unashauri nini? Naambia hiki, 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 twende mbele. Hivyo ndio kazi zangu mimi hizo. Sasa leo kwa sababu tu mtu ameshika madaraka, basi anaota mapembe ambayo mwenyekiti aliyemaliza muda wake alisema mbele ya ukumbi, akasema aliyeshinda asioteshe mapembe, mtakigawanya hiki chama. Chama kimegawanyika ndugu zangu, hakiji kuunganika tena, hakiji kuunganika tena tena tena, sahauni hilo. Na niwasisitize hata wale waliopo kule, waliobaki kule, tunaamini kabisa kesho tutaungana nao ndani ya CHAUMMA, wote watakuja. Na ninaombeni hata viongozi wa CHAUMMA nitawashauri sana, adui yetu ni CCM. Tu focus na CCM. Watanzania hawaipendi Chadema kwa sababu ina rangi nzuri ya chama. Hilo mueleweni. Watanzania hawaipendi Chadema kwa sababu ina sera nzuri. Sahauni swala la sera. Mtanzania hahitaji sera. Watanzania wanaipenda Chadema kwa sababu inaongea lugha za Watanzania. Inazungumza matatizo ya Watanzania. CHAUMMA ikizungumza lugha ya Watanzania itaziba ombwe la Chadema, na ambalo tayari nimeshaliona limezibwa, na ndio maana leo nimechukua nafasi hii, niko hapa. ACT imeshindwa kupenetrate na kufika kwenye viwango kwa sababu tangu ilipoanzishwa adui yake ni Chadema. Manake adui yake ni umma. Ukishakuwa na adui na umma huwezi kufika popote. Chadema itapigwa pale inaposimama na kuleta mashambulizi, lakini tutajenga siasa ambazo zinazungumza matatizo ya umma. Adui wa Watanzania ni CCM na mambo yake. Tukifanikiwa kuzungumza hayo,
Miezi miwili mingi sana hiyo. Wote wataimba CHAUMMA hawa wote. Wote wataimba CHAUMMA miezi miwili. Nazungumza haya nikiwa na ushahidi wa wazi kuonyesha Watanzania hawaamini juu ya sera. Watanzania hawaamini juu ya itikadi. Watanzania wanaamini mtu yule anayepingana na adui yao. Adui yao ni CCM. Niwaulize, Mpina, Luhaga Mpina ana chama cha siasa? Luhaga Mpina ana itikadi yoyote? Gwajima ana itikadi yoyote ya nini? Mange Kimambi ana itikadi yoyote? Maria Sarungi ana itikadi yoyote? Si kwa sababu tu wamejigeuza adui yao wamekuwa CCM, ndio maana watu wanawafuata. Kwa hiyo manake adui yetu yuko mbele yetu. Kwa kuzungumza hayo yote, nimetafakari, nimejipima, nimeshauriana, nimeshauriwa na nimefikiria kweli kweli. Ni hatari kuacha upinzani ufe katika nchi hii. Ni hatari kuliko kitu chochote kile. Nyinyi waandishi wa habari mpo tu hapa, hamuelewi faida za upinzani katika nchi hii. Tukiruhusu Chadema ife, CHAUMMA ife, ACT ife, mateso tutakayoyapata huko mbele hamtapata hata wa kumlilia. Wazee wetu hawakuwa wajinga ilipokufa NCCR wakahama. Wazee wetu hawakuwa wajinga ilipokufa CUF wakahama. Na wala sisi hatutakuwa wajinga tukiona Chadema inakufa tukaamua kuhama. Tunahama kwa sababu hakuna namna ya kuiponya Chadema. Yaani Chadema imesogezwa kwenye point of no return. Hatungefanyaje? Yaani Chadema sasa hatungemrudishia Freeman Mbowe mwambie chama hiki kaka atakukatalia, hakizinduki hicho.
Hicho chama hakizinduki milele na milele, kwa sababu dola
iko kazini. Dola imekitundika pale mahakama ya nani? Mahakama Kuu. Pale mahakama kuu ndipo vinapofiaga vyama. CUF imefia pale kama hamjui. CUF imefia pale mahakama kuu. NCCR Mageuzi nafikiri ilifia wapi? Mnamjua mbeba mikoba wa Lyatonga Mrema aliyekuwa mbeba mikoba wake? Yeye hamjui. Nikiwaambieni dola iko kazini, iko kazini, lazima mpambane. Hizi akili legelege za kwamba sijui tutakwenda tutakiamsha,
utakiamsha wapi wewe? Lete mkakati mahususi, tunakwenda kuzuia uchaguzi. Tuambie tunazuiaje uchaguzi? Yaani mimi na akili yangu timamu naambia tunazuia uchaguzi
wakati naona kabisa kwamba hatuzuii uchaguzi. Hatuwezi kuzuia uchaguzi. Hatuwezi kuzuia uchaguzi kwa aina yoyote ile. Wanaitisha sijui maandamano. Naweza kusema well, itisheni maandamano kwa sababu no reform no election ya Freeman Mbowe iliyokuwa ya Freeman Mbowe ndio tunayoenda nayo huku Chadema, huku Chaumma. Tutakwenda nayo, tutasema hivi hakuna mtu kukatwa kwenye box la kura, wala mtu aliyeshinda lazima tangazwe. Ndio tafsiri. Kwa hiyo binafsi ninaamini kabisa kwamba ninaondoka Chadema leo. Ninaondoka Chadema leo na kwenda Chaumma leo hii tarehe 6 ninakwenda Chaumma. Sibadili shuka, sibadili chochote, sibadili ilani wala sibadili kauli mbiu. Kauli mbiu kutoka pengine People's Power itakuja nyingine, lakini bahati nzuri ninakutana na watu wale wale tuliokuwa na malengo yale yale,
tuliongea lugha ile ile na agenda yetu ni ile ile ya kuhakikisha hakuna mgombea anayeenguliwa ndani ya Chaumma. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ndugu zanguni, mimi Yericko Nyerere, mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwakilisha wilaya ya Kigamboni, na kwa niaba ya mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa baraza kuu, mwenyekiti wa baraza la wanawake wilaya ya Kigamboni, mwenyekiti wa Chadema kule anaitwa Mubarak, na mwenyekiti wa baraza la wanawake anaitwa Rose Bwema. Kwa sababu za kiufundi ufundi hawatatokea hapa, lakini kwa niaba yao hatuko tena ndani ya Chadema. Kwa minajili hiyo, jukwaa letu tunalolitafuta sasa ni Chaumma. Tawaomba viongozi, sababu kujiunga lazima uombe, huwezi kujiunga tu. Nitaomba nijiunge na kwa nadharia ile ile na kwa msimamo ule ule ya kwamba no reform no election, tunaingia katika uchaguzi. Maana yake ninatangaza rasmi kwamba nitagombea ubunge jimbo la Kigamboni. Ni wasihi wana CCM walioumizwa sana na kura za maoni pale Kigamboni, tunakwenda kutibu majeraha yao, tunakwenda kutibu matatizo ya wanakigamboni, suluhu halisi. Sio Samia Suluhu, suluhu halisi ni mimi. Tunakwenda kutatua tatizo la miundombinu Kigamboni, tunakwenda kutatua tatizo la gharama ya maisha, tunakwenda kuondoa Kigamboni kuwa kama unaingia nchi nyingine, unaingia kwa hela, unatoka kwa hela. Tunakwenda kuliondoa hilo. Kwa hiyo kwa kumaliza niseme haya ndiyo machache nimezungumza na nyinyi, mengi zaidi amezungumza mwenzangu. Asanteni sana. Hamjachoka? Mmechoka jamani.
Kadi kwanza.
Sasa wale wanahitaji fomu. Sasa sijui fomu ni kuwakabidhi kwanza kadi ndio wapewe fomu.
Fomu kadi kwanza ndio ingie.
Waambie waingie fomu.
Nani?
Hapo kidogo mtuni kadi.
Aha.
Sasa yes, tuweka. Sasa tukaweka.
Washa
Washa feni sasa.